Yes. E bana, Kiwale Simba, mambo vipi?
Ah, bwana ni fresh.
Mambo anasemaje?
Ah, bwana Mungu anasaidia na bashasha lipo.
Mungu ana bless eh?
Ana bless each and everything.
Hebu tuambie bana, game ya leo bana unaionaje kati ya wewe tunajua kabisa wewe ni shabiki nguli ambaye unachambua mpira na unauelewa mpira. Kwa namna unavyomuona kocha mpya wa Yanga na namna Yanga jinsi walivyocheza leo. Hebu tufafanulie kidogo.
Ah, mimi binafsi sioni kama yule kocha kwamba Oktoba atatiki. Hilo la kwanza. Oktoba sidhani kama kocha atatiki. Kwa sababu unaona kabisa mpira uliochezwa pale, wale ukizungumza silver strike ndo wale sasa. Yaani maana strike wanaweza kumanage each and everything. Kwa hiyo wamecheza mpira mzuri sijawahi kuona. Yanga alikuwa anapumulia gesi. Yaani zingeongezwa dakika 10 ilikuwa goli nyingine linaingia. Kuna mtu mmoja anaitwa Uchizi. Huyo jamani hatari. Kwanza yani advertise mtu anaitwa Uchizi. Yaani ameshachizika na football. Kwani Uchizi katoa bonge la pasi. Diarra anaruka tu hivi kamba. Pale wamepumulia gesi. Na hawa jamaa hata wakija hapa Bongo, Yanga watafunga. Kwa sababu washikaji wanajua mpira vibaya mno. Vibaya mno.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mabadiliko ya kocha na waliofanya Yanga kwamba bado sio chochote au mfumo kwa upande wa Yanga bado haujakaa vizuri? Yaani wewe unaona shida iko kwa wachezaji au shida iko kwenye nini?
Shida ipo kwa kocha. Yanga wana wachezaji wazuri sana. Wachezaji wenye quality, lakini naona kama Yanga wanacheza kama wanawasusia, wanamsusia kocha. Ina maana hawakuridhika na kocha. Ina maana kocha itakuwa quality yake ndogo. Sababu kuna wachezaji pale wana level ya kucheza kombe la dunia, kina Pacome Zouzoua. Waletee kocha ambaye hata hajawahi kufikisha timu robo finali, watakuelewa kweli? Hawezi. Ndio maana unaona kabisa Yanga hawatoboi. Hii hatua hawatoboi.
Kipindi cha kwanza unakizungumzaje na kipindi cha pili pia unakizungumziaje?
Wale jamaa wamecheza mpira kipindi cha kwanza, wamecheza mpira kipindi cha pili. Yaani Yanga hakupumua sehemu yoyote. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kwamba mpira wanajua na wanaelewa. Ile ni tatizo la Yanga kudharau ile timu. Waliona kabisa kama wanaenda kucheza timu ambayo hawaijui vizuri. Kwa hiyo namna kuichambua ile ni ngumu. Kwa hiyo unaona kabisa ni timu ambayo kuichambua ilikuwa ni mtihani. Ndio maana Yanga wameshindwa kuweza kufanyaje ku participate pale. Walikosa mtu wa kumpa kibunda, ndio maana pia wameshindwa.
Kumpa kibunda ukiwa unamaanisha nini?
Tigo Pesa tunasema yes.
Kwa maana mpira kuna figisu zinatakiwa zichezwe tena hata pale.
Yanga wanaziweza hizo. Jezi yao wenyewe imeandikwa Sport Pesa. Sasa watashindwa kuitumia hiyo pesa. Wanatoa hela kweli kweli.
Kwa hiyo unaiona wapi Yanga kwa mfumo kama huu kipindi cha pili ama awamu ya pili watakaporudi au watakapokuja kurejeana, unaiona wapi Yanga? Wanaweza wakatoboa?
Watafanywa wasipojipanga Bongo watafanywa. Nikifanya hivyo nadhani nitakuwa mmenielewa. Hawatoboi kwa namna wanavyocheza wale washikaji, na Yanga akicheza hivi hawatoboi. Hakika nakwambia. Mimi sineni ni kamara, lakini siku ya kesho mimi mwenyewe sibeti. Kwa sababu naogopa. Hizi timu zisizojulikana wewe ni hatari. Mimi kesho sibeti na ndio maana sijasafiri na timu.
Okay. Hebu jitambulishe bana kwa watu ambao hawakufahamu.
Kwa majina kamili naitwa Samuel Ismail Kiwale aka Kiwale Simba. Mimi ni mchambuzi na ni shabiki wa Simba Sport Club. Kwa hiyo kama ukitaka uchambuzi mzuri tembelea kwenye page yangu pale naitwa Kiwale Simba, au njoo TikTok unakuta nanio Sam Kiwale, ukija Facebook utakuta Say Sam Kiwale. Kwa hiyo ukija Facebook ukiandika Kiwale tunanipata. Ukija TikTok ukiandika Kiwale unanipata. Ukija YouTube ukiandika Kiwale unanipata. Ukija Instagram ukiandika Kiwale Simba. Yaani hiyo Simba usisahau, unanipata.
Okay, swali la mwisho la bonus. Tunamzungumzia Ally Kamwe kwa majigambo aliyoyazungumza na nini. Hivi unaona sura yake anaiweka wapi?
Ule jamaa kwanza aibu asikii. Kama mke kaoa mwezi mmoja hujafika kaacha, atasikia aibu. Mwache alopoke afu arudi Bongo kachoka, basi kuisha habari.
Okay bana, poa bana, bye bye.
Bwana nashukuru.
Masawi Media, chimbo jipya la vijana.
Hamna shida. Niondoke na mic yako.